Arsenal oye! Kuna machizi kibao, kuna ona wanaweza wakanimind nini, na najua more technique, more flavor. Lakini yule ndio uhalisia mshikaji wangu. Arsenal sasa hivi ndio timu kubwa, timu bora duniani. Nadhani imetambulika wiki moja iliyopita. Bwana, kama alivyosema mtangulizi wangu ndugu Farid Kubanda FQ, hili ni wazo ambalo nilikuja nalo la kufanya wimbo, lakini mwisho wa siku limezaa hiki ambacho tunaenda kukifanya siku za mbele. Naamini mpaka wote ambao mmefika hapa ni kwamba wote tumekubaliana kufanya kile ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya. Tunataka tuchukue mziki wetu kwa hiki kipindi cha mwezi mmoja. And then baada ya hapo sasa, kama wewe utaamua kubaki nyuma, sisi tuondoke nao mziki, sisi tutaondoka nao. Lakini mimi naamini wote hapa lengo letu ni moja. Tunaona namna gani maadili yalivyoporomoka, tunaona namna gani mziki ulivyobadilishwa namna ya uimbaji. Juzi kati tulikuwa tumeenda Dodoma, tukakutana na mheshimiwa mmoja hivi, akatuona wengi wengi, lakini kila saa akitoa mifano ya mziki wa nyuma anatoa mfano kwa Ferooz. Yaani Ferooz bwana alitoa ule wimbo wake ule wa ukimwi, hakuna wimbo kama ule. Yaani yeye kila saa akitoa mifano anatoa mifano ya ngoma za zamani. Sijamsikia atoe mfano wa ngoma yoyote ya Maarifa au ya Dogo Janja. Kwa hiyo tunaona heshima ambayo tunayo au ambayo tunaendelea kupewa na watu wote ambao wamefuatilia muziki wetu. So hili ni jambo letu sote, sio jambo la MADEE kama ambavyo labda watu watalitafsiri, na ndio maana nimeshindwa kulifanya peke yangu. Nimeona niwaite marafiki, wadau, wanahabari ili tushirikiane, twende tukalifanye hili jambo kwa pamoja, na naamini inawezekana. Mimi sio mtu mzuri sana kwenye kuongea, sio muongeaji sana, lakini nina vitu huwaga naviona, nashindwa labda namna ya kuvi present kwa hadhira, lakini watu ambao wananielewa mimi huwa moja kwa moja huwa wanafahamu kwamba MADEE hapa alitaka kusema nini au anasema nini. So mimi kikubwa niwatakie kila la heri kwenye hii shughuli, kwa sababu ambacho naamini hii shughuli yetu tumeitengeneza kwa mtindo wa tofauti kabisa. Hatujaonekana siku nyingi siku nyingi kwenye majukwaa mengi sana. Sasa hii inaenda kukufanya wewe kuwa tena mpya. Sasa baada ya hapo wewe ukiamua tena kurudi nyuma kuwa wa zamani, ni wewe. Wanaamuaga kutudogodosha tu, kutuitaga wakongwe, legend, ili watunyime michongo michongo yao ambayo iko. Lakini sisi tulibebe hilo wakongwe, tulibebe kama wanatuheshimu. Mtu akikuita mkongwe sema yes, mimi mkongwe, na unamuonyesha ukongwe wako kwenye jukwaa. Kwa hiyo tusikubali kudhoofishwa, kuzoroteshwa kwa lugha ambazo zitakufanya wewe uwe mnyonge. Twendeni tukaifanye hii kazi, twendeni tukawaonyeshe kwamba yes, sisi ni wakongwe na hiki ndo tunachofanya sisi wakongwe. Mimi nimewaandalia kila aina ya shows ambayo msanii atakuwa anataka kuifanya. Tutatumia gharama yoyote ile ili kufanikisha show yako unataka iweje. Tutakuwa na bands. Ni wewe tu kutuletea taarifa zako mapema kwamba mimi nataka show yangu niifanye kwa mtindo huu, mimi nataka nikiingia pale niingie na helikopta inidondoshe kwa chini pale, mimi nataka nifanye. Sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili kufanikisha show yako wewe inakuwa Bora inaenda kukufanya tena mpya. Tusikubali kabisa kuitwa wakongwe na tukakubali wakongwe, tuseme yes, sisi wakongwe na tuonyeshe ule ukongwe. Mimi sina mengi ya kuongea Faridi. Nishawahi kusema kwamba mimi sio mzuri sana kwenye kuongea.
Labda nikukumbushe kitu kimoja tutakuwa umesahau
Yes. Naam.
kwamba tuna mpango wa kuwa busy na hili swala throughout the year kwa kipande hiki cha mwaka kilichobaki, kwamba haliishii pale tarehe 10 Julai.
Yes. Yes, yes.
Wafahamishe mkurugenzi.
Nafikiri nilijua labda wewe utarudi kuliongelea ili kwa sababu liko kwenye eneo lako, lakini sio kitu kibaya. Nimefurahi kumuona Q Chief. Nimefurahi kukuona mshikaji wangu. Saigon pia yupo. Saigon yupo eh? Oi, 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 oi. Nimefurahi kuona brother. Bwana sasa alichonikumbusha Faridi hapa ndo hiki ambacho kitaendelea. Hatutamaliza hii shughuli yetu tarehe 10. Ina maana shughuli yetu tarehe 10 ndo itakuwa inaanza. Faridi amegusia swala zima la maadili. Amesema serikali sasa hivi inatilia sana mkazo kuhusu maadili. Maadili anazungumzia namna ya uandishi, namna ambavyo tunaandika ngoma zetu, mavazi, muonekano kwa ujumla. Anataka sisi twende tukawe mabalozi, sisi tukawe mfano kwa yoyote ambaye anaingia kwenye sanaa, asije akatuchafua tukaonekana kwamba Bongo Flava wote kumbe ndo anavaa hivi, au Bongo Flava wote wakiandika mistari yao kumbe ndo anaandika hivi. Sasa sisi tunataka twende tukawe mfano, kwa sababu tumeshakuwa mfano huko nyuma, na ndo maana tumepewa tena nafasi ya kuwa walimu kwenye hili swala zima la maadili. So hata kwenye show yetu ya tarehe 10 mwezi wa 7, swala la kwanza kabisa ambalo tutalizingatia ni namna ya muonekano wa huyu msanii, na ndio maana umeona kama tulitoa announce bwana, tuvaeni kimtindo fulani, tulikuwa tuna maana hiyo. Hii tayari peke yake ni somo linawafikia ambao wanataka kutuona sisi ni watu wa aina gani kwa kipindi hiki. Kama walikuwa wanatuona miayusho au kama walikuwa wanasikia huko sijui sasa hivi Baisa anakula unga, au sasa hivi Kalapina anakaba watu, waone hivyo vitu ni vya tofauti kabisa. Kumbe watu walikuwa wanadanganya, mbona machizi wako smart kabisa. So huko nafikiri ndo tutakapoelekea. Tutazunguka mikoa zaidi ya 10, ambayo hiyo mikoa yote nadhani tutaenda na kauli mbiu yetu ya usafi, muonekano, yani maadili kwa ujumla. Asanteni sana, karibu na Q, na nawatakia kila la heri kwenye show yenu.
Mratibu mkuu wa miaka 30 ya Bongo Flava, makofi kwake tafadhali. Hongera, hongera sana. Asante sana kakae, ndugu mratibu mkuu. Tuendelee na utaratibu. Basi utaratibu unaonaje? Mzuri? Umeona unaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kukazia, ndugu zangu, tulizungumzia swala la zoezi letu aliishii 10 Julai, ili vichwani mwenu muwe na picha kamili kwamba hili sio swala la juu juu. Narudia tena sentensi. Isaac, tusikilizane. Tunasisitiza kwamba zoezi letu haliishii 10 Julai ili ujiandae kisaikolojia kichwani kwamba hawa watu kuniita mimi hatuishii hapa. Hizo za UK tutashare ratiba baadaye. Umeona, kwa sababu uzuri wa show za UK nyingi nazijua mimi. Mtu anataka kulipia nauli na hoteli, alafu mtaangalia mlangoni. Yaani anataka kuisha chaka chaka ya Ulaya, asifanye hivyo bana. Umeona? Kwa hiyo tuta confirm hayo mambo mapema ili mtu uweze kuwa aligned na ratiba zako vizuri. Kwa haraka haraka ratiba inayofuata sasa hizi tulikuwa tunaomba tuangalie video ambayo ilifanywa na hiyo ngoma ambayo ilifanywa na Legends. Hiyo ngoma ndio imezaa wazo zima la watu kufika mpaka hapa katika miaka 30 ya Bongo Flava. Ongea kwanza tutakaa.
Napenda tu kuchukua fursa hii kusema kwamba kwa tukio hili la leo kwetu ni la thamani kubwa sana, na yote yaliyoandikwa kwenye hii karatasi nikiyasoma ya maana kubwa mno. Tunakumbuka mbali tulipotoka, hustles tulizopitia, Na mengi ambayo tulikuwa tunahitaji na tunapenda yawe, tunaona kwa sasa yanaenda kutokea. Hata kijana wetu ambaye tumemwona leo hapa amefata nyayo, na hakika vijana wengi wakilisikia hili watapita katika njia na maisha yao yatakuwa mema. Sina mengi zaidi ya kusema, asanteni sana. Karibuni ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava, na siku ya show lazima mtokee. Asante.
Asante. Wasiti.
Asalamu alaikum. Shikamoni kaka zangu, kuna ambao lazima niwaamkie. Nafikiri dada mkubwa ameshaongea kila kitu. Mimi nashukuru kuwa sehemu ya hawa watu ambao watakuwa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava Show. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Kuna generations nyingi nimeziona katika hizi sura. Kwa kuwa mmoja wapo ni faraja kubwa sana na inatia nguvu. Lakini wakati tunatimiza miaka 30 ya Bongo Flava, tuendelee kusupport wadogo zetu kama ambavyo tuna support wakina Mula, wako wengi sana huko nje, na wenyewe tuwaone, tuwashike mkono, tuende nao sambamba kutengeneza generations tofauti tofauti za Bongo Flava. Nawapenda sana, shukran sana.
Shukrani sana. Yes, makofi makofi kwa wakina dada ambao kiukweli tuko nao wachache. Asante. Stara, kama nilivyofahamisha tulivyokutana Dodoma, mimi mshabiki wako tangu enzi za Sikia. Alafu inafuatia mstari gani hapa? Ni mimi nakupenda. Achana nao kwani hawafahamu. Tamtisha banana kuendelea kuimba. Tuendelee. Kwa heshima na taadhima naomba mniruhusu nimkaribishe mratibu mkuu na mwenye wazo hili. Wazo hili alipata akiwa yuko Wazo Hill. Sijui tunaelewana vizuri. Mheshimiwa Katibu wa Maafa, miezi miwili mitatu iliyopita alikuja na wazo kwamba ataka afanye ngoma na Legends 2. Katibu wa Maafa, kitengo cha wasanii wa muziki na filamu. Miezi miwili mitatu iliyopita alikuja na wazo la kutaka kufanya ngoma na Legends 2. Alimpigia kila mtu. Kila mtu alimpigia ambaye alikuwa anahisi kwamba huyu anastahili kuwa kwenye hiyo track. Baadhi yetu hatukuwemo humo kwa sababu ya udhuru, pengine tulikuwa tuko nje ya nchi au tulikuwa tumetingwa na shughuli. Kwa sababu mimi mwenzenu unajua ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, kwa hiyo kama mserikali kidogo hivi na mambo mengi. Leo niko Meatu, kesho Washington DC. Ndio safari zangu ziko hivyo, zina tofauti, hazina uwiano yani. Unaweza kutoka sehemu ambayo hamna vumbi kabisa kwenye sehemu ambayo ina vumbi kweli kweli. Ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo tukashindwa kushiriki, lakini alianza na wazo hivyo, nia na dhumuni alitaka zaidi, alitaka afanye kwa ajili ya hip hop. Akiwa na hiyo ngoma alifikiria anaizindua vipi? Akakaa na baadhi ya watu akamwambia, hawa watu wote waliowashirikisha humu ni watu wazito, watu wakubwa, ni watu ambao wana nafasi na muda wao ni sasa wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Kivipi? Ni kwa sababu sisi kizazi chetu, wale waliokuwa mashabiki zetu hivi sasa ndio ma decision maker na ndio mabosi wa huko, na ndio maana zikifanyika event ambazo zina legends huwa wanajaa spenders wa kutosha mule ndani, hata kama kiingilio umeweka 100,000, 2, 3, 4, 5, wanakuja kwa sababu hiyo. Kwa hiyo habari njema ni kwamba sisi tena mashabiki zetu sio wale watu wa kuchanga changa. Sisi tuna wadau wako sehemu mbalimbali, wako mitaani, wako kwenye ma corporate companies, wako serikalini na kwingineko. Kwa hiyo ni swala la sisi kujibrand sahihi, kuweka package yetu kama wasanii sahihi. The market is there na support iko pale tayari. Kwa sababu hizo za msingi akapewa ushirikiano na ushauri mbalimbali, wazo likawa kubwa zaidi na ikagundulika kwamba mwaka huu Bongo Flava anatimiza miaka 30. Akaja na wazo hilo, akatugusa sisi watu wa shirikisho na wengineo, tukampa ushirikiano na leo tuko hapa kwa ajili ya wazo hilo. Kwa naomba tumtambue kama mratibu mkuu wa tamasha hili la miaka 30 ya Bongo Flava, ndugu Madee Ali, karibu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.